Amka mpendwa. Sawa, umesema umechoka. Sasa ukiacha wewe atafanya nani? Nenda kaangalie tena sababu zilizokufanya ukate tamaa. Hupaswi kuwa dhaifu kirahisi. Mafanikio ni matamu sana kama umeyatolea jasho. Vya watu vina masimango mwanangu, cha mtu mavi. Binadamu watakaokusaidia ndio hao hao watakuja kukudai fadhila, na ukiwanyima unaanzisha mgogoro. Wengi wao ni wanafiki tu, hakuna anayependa uwe bora kumzidi yeye, labda mzazi wako tu. Ulisema unahitaji kuja kuishi maisha mazuri yenye furaha, amani pasi na shaka, yenye baraka, fanaka na nadhaka. Ulisema unahitaji kusikika. Ulisema unataka ndoto zako uzione zikitimia kwa hakika. Sasa ikiwa utakata tamaa, nani atazitimiza? Mwanangu, nyuki hafi kwenye ua baya. Ukiishia hapa, nani ataimba jina lako kama mshindi? Hakuna. Nyanyuka usonge mbele. Mwanangu, nahodha makini akitaka kusafiri hungoja pwani kwa bahari. Usifuge ndwele na waganga tele. Usiishie hapo ikiwa uwezo, nguvu na nia unayo. Nyanyuka, una ndoto ya kuikumbuka. Nyanyuka, una ndoto ya kuikumbuka. Nenda kaitimize kabla hujasema laiti ningalijua.